La Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni tunawasalimu wapendwa katika Kristo, na ni matumaini yetu kuwa ninyi wote ni wazima na neema ya Kristo inazidi kuwa nani.
Ndio. Na
Sisi pia tunazidi kumshukuru Bwana kwa neema yake ya sisi wawili kwanza kukutana na pia tena kusimama mbele zenu pia mbele zake Bwana Kristo asifiwe.
ndio. Amen.
Basi kwa siku ya leo sisi hatutakuwa wasemaji sana, wala mimi kiupande wangu mimi sitakwenda kuwa msemaji sana, nakwenda kusema machache alafu tunakwenda kukata video.
Ndio.
Naomba tuzidi kusonga mbele. Somo la leo ni wokovu ya mazoea.
Ndio.
Somo la leo ni wokovu ya mazoea.
Na
Kwanza tuangalie kwanza, nikisema wokovu wa mazoea maanisha nini? Wokovu wa mazoea ni kimaanisha kwamba ni yani unafanya kitu kwa sababu umeshazoea sasa ukifanya, ya kwamba tuombe kwa sababu tumeshazoea kuomba, tuombe kwa sababu imesema kwamba tuombe bila kukoma, eti tufunge kwa sababu imesema kwamba tufunge funge, tufanye hivyo fanye kama hivi.
ndio. Ndio. Ndio.
Yesu alifunga, sina imepatupasa sasa kufunga. Kristo aturumie.
Kwa mazoea. Huruma baba.
Yaani katika wokovu siku hizi tunafanya kila kitu ni kimazoea.
Na
Kama ni kunena kwa lugha imeshakuwa ni kimazoea, kwa sababu tunaona wenzetu wanafanya kwenye mitandao au wakina nani pale walifanya, sisi sasa tunaanza safanya.
ndio.
Bwana atuhurumie sana.
Huruma.
Mimi napenda kwanza nisome kwanza kitabu kimoja tu, kwa sababu tunapenda sana wokovu la mazoea, lakini kwanza moyo wetu kwanza iko mbali na Mwenyezi Mungu.
Na
Msomaji wangu, fungua Mathayo sura 15 mstari wa 8.
Mathayo 15:8. Maandiko yanashuhudia na kusema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Nasemaje? Kristo asifiwe.
Amen.
Tunamheshimu Bwana kwa midomo yetu, lakini mioyo yetu iko mbali naye.
Ndio.
Yaani unaweza kunena kwa lugha kwa sababu umezoea, ni kitu kindoani.
Ndio. Yes.
Kwanza viongozi wako kwanza wamekuzoesha kwamba kama unapenda Roho Mtakatifu akae ndani yako, lazima kwanza unene kwa lugha. Yaani hiyo ni wanapenda kuzoesha kitu fulani,
Au kama unapenda uonekane kama umeokoka, lazima kwanza uonekane kama unaenda kwa lugha.
ndio. Yaani unapenda uoneshe watu yani kiwango gani wao unaweza kufanya, unajipandisha kabla Mungu hata yakupandisha.
Ndio. Na huruma sana.
Kristo aturumie. Na hayo yote tunafanya kwa sababu ni mazoea. Tunachukulia wokovu kama kimoja cha kawaida.
Ndio.
Ndugu zangu, tunaona kwamba wokovu iligharamiwa, ilibidi damu imwagike kwa sababu sisi tupate ukombozi.
Ndio. Ndio.
Tunafika hapa ni kwa neema, lakini watu tunapenda kuchukulia wokovu kama kimoja cha kawaida sana.
Rahisi.
Yaani tunaomba kani tuombe kwa sababu imetupasa tuombe.
Ndio.
Wengine maombi yetu hayafiki kwa Mungu kwa sababu tunaomba ni kimazoea.
Ndio.
Mara utakuta tunaomba msamaha wa toba hata hautii kwa sababu nini? Yani ni kitu kinacho tunaona nitaomba tu yangu hivi tu, au nitaomba kesho, au nitafanya hivi.
Ndio.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma sana.
Ingekuwa kwamba gisi wa chukulia wokovu kimazoea, ingekuwa tunachukulia wokovu serious, hakika Mungu angekuwa karibu nasi, au tungekuwa tunaomba kidogo na pale pale Mungu tunajibiwa.
Ndio. Ndio.
Lakini siku hizi tunaona kama wokovu ni mpira fulani hivi, yani tupige pige tu kwa sababu tumezoea kufanya hivyo, au tufanye hivi kwa sababu tumezoea kufanya hivyo. Hiyo sio wokovu ndugu yangu.
Ndio.
Wengine kuomba tena tuombe kwa sababu nini? Tumezoea, ni kitu gani? Ndio imesha kwa maisha yetu. Ile kuna bakia ile jina, yani tunajiita sasa ni Wakristo kwa ile jina tu, lakini matendo yetu yameshabadilika tayari.
Kabisa.
Imeshabadilika tayari. Wokovu tusiali tuchukulie wokovu kama kimoja cha kawaida au kama kitu kidogo sana. Msomaji, fungua Yohana sura ya 4 mstari wa 23.
Yohana 4:13.
No. Yohana 4 mstari wa 4, sura samahani, sura ya 4 mstari wa 23.
Oh, sura ya 4:23.
Ndio.
Maandiko yanashuhudia kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo.
Saa inakuja. Ndio. Ndio.
Amen.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana watafuta watu kama na hao. Kumbe kunayo watu wanaoabudu Bwana halisi na isiyo ya halisi.
Yes.
Iliyo halisi ndio watu kwanza wanaoga kwanza na kitu wanacho kwanza kifanya. Lazima kwanza utie uoga kwanza katika huduma, hapo ndipo sasa hautafanya cha kimazoea.
Ndio.
Lakini kama hautakuwa na hofu ya Mungu ndani yako, utakifanya kitu kia mazoea kwa sababu kwanza hautajali.
Ndio.
Hautojali kama utazini, zini yako ni kila siku kila siku kila siku, kwa sababu mazoea imejaa ndani yako.
Umekwisha kuzoea.
Yaani tumekwisha kuzoea wokovu sana.
Ndio.
Yaani tumekwisha kutongea, yani tokeo tutoni kwetu imebakia kwamba tuliambasia, yani ulichukulia wokovu kama kitu kia wokovu, yani wokovu kama kitu kirahisi sana mpaka siku ya mwisho kuja kuangua. Kwa sababu gani? Msimamo kwanza wa kuwa nao. Bwana tuturumie sana.
Ndio. Huruma sana.
Kumbe kuna watu wanaoabudu Bwana halisi na watu wanaoabudu Bwana isiyo ya halisi.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbe kuna maombi halisi na maombi isiyo halisi.
Ndio.
Kumbe kuna ibada halisi na ibada isiyo nini halisi.
Ndio.
Bwana Yesu aturumie.
Huruma sana.
Tuangalie kwanza wokovu wetu. Ukati kwanza, je, mimi ninamheshimu Bwana? Kwa sababu ukimheshimu Bwana hauwezi kuabudu kimazoea.
Ndio.
Ukiheshimu wokovu hauwezi ukaifanya kimazoea.
Ndio.
Ukiheshimu neno maombi hauwezi ukaomba tu kimazoea.
Ndio.
Kuomba yani ni mazungumzo wewe pamoja na baina, yani mwanae pamoja na baba.
Ndio.
Sasa ukienda tu kimazoea kila siku kumwambia baba baba hivyo, hata babako kwanza atakukasirikia na mambo mengine hata kupashia. Bwana asifiwe sana.
Huruma.
Kuna mambo kadha wa kadha tunataka chunguze kwanza katika wokovu wetu na mazoea ikiwemo pia.
Ndio.
Wengine kufunga kwetu tumeshakuwa kwa shida kwa sababu tumechukulia wokovu kama kitu yani kimoja kia rahisi sana.
Ndio.
Kusoma nini imeshakuwa shida.
Ndio.
Kwa sababu tumechukulia kama ni kani, nitaomba kesho basi.
Ndio.
Kesho inafika na kwa wiki nyingine, kwa sababu ulichukulia wokovu yani kwanza ulipookoka yani ni kama tu ulijizani kama uli yani kwanza bali kuforce kwanza wokovu kwanza na wazazi.
Ndio.
Kwanza tume sana. Mpaka ikafika muda waanza nitaomba nguo baadaye bana.
Huruma sana. Ndio.
Yaani kama unachukua wokovu yani unatia wokovu na namba mbili katika maisha yako.
Ndio.
Kama ni dhambi namba moja, wokovu basi ni namba mbili.
Ndio.
Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma bwana.
Mimi nitakwenda kuzungumzia haya mengine baadaye. Kama unaenda kusema baba, karibu.
Ndio, mfalme asifiwe.
Amina.
Kwanza ninawasalimu watumishi na vijakazi wa Mungu. Tunaangalia neno wokovu wa mazoea ama kuokoka kimazoea. Wapendwa, tunafanya vitu kwa sababu tumekwisha kuzoea. Tunakwenda kwenye mikutano ya maombi, tunakwenda kwenye mikutano ya Injili kwa sababu tumekwisha kuzoea zoea.
Ndio.
Na ndio maana tukienda kule Mungu haonekani kwa sababu tunafanya kimazoea. Watu turume sana.
Huruma.
Wengine tunakwenda kanisani kwa sababu tumekwisha kuzoea kwenda kanisani, lakini hatuendi kwa sababu tunamtafuta Mungu pale kanisani. Tunakwenda pale kwa sababu tumezoea kwenda kanisani, kitu ambacho sicho. Tumekwisha kumzoea Mungu. Wapendwa, ukianza kuzoea huduma za Mungu, jua tu unaanza kumzoea Mungu. Ukizoea kufunga funga kwa kwamba hata tu nifunge kwa sababu tu nimezoea kufunga, mpendwa, unaelekea kwenye kumzoea Mungu. Hata nisome neno kwa sababu nimezoea kusoma neno, lakini nia haipo. Mpendwa, jua kwamba unaelekea kwenye kumzoea Mungu. Na maandiko yako wazi kwamba Mungu hazoeleki, Mungu hadhihakiwi kabisa. Lakini leo kuna watu wengine ambao tumejikita mahali fulani, huku tukifanya huduma za mazoea, huku tukimzoea Mwenyezi Mungu. Ukuta mtu anatoka kuiba moja kwa moja kwenye huduma bila hata kutubu, bila hata kuomba msamaha, na moja kwa moja kwenye kuingia kwenye chumba cha maombi. Wapendwa, tumekwisha kumzoea Mungu kabisa. Tunamchukulia Mungu kama mzee fulani ambaye hana hata heshima, lakini Mungu ni mtu ambaye amejawa na utukufu ambao ukiuona yawezekana usiishi kabisa. Lakini sisi tumekaa tunafanya huduma za mazoea, tunamzoea Mungu kwa sababu tumezoeshwa kufanya fanya. Wengine tunahubiri kwa sababu tumezoea kuhubiri. Wengine tunaomba kwa sababu tumezoea kuomba, lakini sio kwa sababu ya nia. Wengine tunasoma neno kwa sababu tuonekane. Bwana tuliwe sana.
Huruma.
Wokovu wa mazoea. Hebu nisome Mathayo hii ambayo kijana amesoma sasa hivi. Anasema 9. Na hao uniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko kwa wazi sasa kwamba na hao uniabudu bure. Bure kabisa. Mpendwa, ukiabudu Mungu nje ya Roho Mtakatifu, nje ya Roho, jua tu unamwabudu bure. Kwa sababu Mungu ni Roho. Na kwa kumwabudu yule ambaye ni Roho, ni lazima uingie rohoni ili umwabudu yeye.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wapendwa, Mungu ni Roho. Na kwa Mungu kuja duniani ni lazima kwanza avae mwili wa dunia, avae ngozi ya duniani, afu ndo aingie duniani.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na sisi ili tuabudu Mungu katika roho, ni lazima tuingie rohoni. Lakini tukienenda katika mwili, hatuwezi, wapendwa, tusahau kumwabudu Mungu kabisa. Wapendwa, maandiko yako wazi kwamba enendeni kwa roho, kwa roho, sio kwa mwili, kwa roho. Mungu ni roho. Na kwa wewe kumpata huyo roho, kumpata Mungu ni lazima kwanza uingie rohoni. Lakini kwa sababu tumejikita wale fulani, tumekwisha kumzoea huyu Mungu huyu, na ndio maana Kila ibada ambalo mtu anaifanya ni mazoea, ni mazoea, ni mazoea, ni mazoea. Mtu au serious ni mazoea kabisa yani. Nao wakiwafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, sio maagizo ya Mungu, ni maagizo ya wanadamu.
Huruma.
Watu tume sana Mazoea, mazoea.
Huruma sana. Ndio.
Tunamwabudu Mungu bure wapendwa, bure kabisa yani.
Kweli.
Kwamba nimezoea kuhubiri hubiri, nimezoea kuombaomba, nimezoea kufundisha, nimezoea kufanya hiki. Mazoea yanaingia kati wapendwa. Bwana tume sana.
Huruma.
Nao uniabudu bure kabisa. Yaani ukute mtu kwenye mtandao anamheshimu sana Mungu, lakini matendo yanamkana, matendo yanamkana.
Huruma sana.
Bwana tuhurumie.
Huruma.
Yaani unamheshimu Mungu kipindi cha kumpigia magoti, lakini ukiwa nje unakuwa mtu mwingine kabisa. Au wapendwa, tuache huduma za mazoea, tuache kumzoea Mungu. Mungu hazoeleki kabisa.
Huruma.
Mungu hazoeleki. Belshaza mfalme alijaribu kumzoea Mungu, lakini ambacho kilimkuta, mfalme alikufa kabisa. Mfalme alikufa kabisa yani. Mungu hazoeleki. Nebukadnezar naye hivyo hivyo alipenda kumzoea Mungu, lakini Mungu wapendwa, Mungu hazoeleki. Alitupwa mbali na wanadamu, moyo ukabadilishwa, moyo wake ukawa kama vile moyo wa mnyama vile. Wapendwa, Mungu hazoeleki. Mfalme akakubali kwamba huyu ni Mungu aliye hai, akatulia. Bwana turume sana.
Huruma.
Wapendwa, Mungu hazoeleki. Tuache kumzoea Mungu, tuache huduma za mazoea, tuache huduma za mazoea. Kuta mwingine hapandi viwango, yuko pale pale tu, ameokoka miaka 10 nyuma ameokoka, lakini bado ni yule yule mwenye tabia za kitotototo, bado anakunywa maziwa. Unamzoea Mungu, unamzoea Mungu.
Tumezoea kuhubiri, tusimama kuimba kwaya kwa sababu imetupasa kila siku ya Mungu kusimama pale kuimba kwa sababu tunaenda kwenye pale siku ya tano. Bwana turumie sana. Yaani tumechukulia wokovu kama kitu kirahisi sana.
Huruma.
Kwa tuangalie kwa sisi tukianza mazoea huwa anaharibu vitu fulani. Sisi kwa sisi wanadamu hivi tukianza mazoea mabaya huwa inaharibu.
Ndio.
Ukianza mazoea na babako, babako hata kubali uanze mazoea naye.
Ndio.
Baba yako hata kuonya pale pale vile, na hata kupiga atakupiga. Kwa sababu anaangalia kwanza umri na yeye ni nani kwako.
Ndio.
Lakini sasa tupendi kuangalia Mungu ni baba yetu. Lakini tumchukulia kama rafiki yetu. Tumchukulia Mungu kama jirani wetu fulani, tunaenda pale tunazini alafu tunaenda kuomba msamaha. Kama sasa Mungu hazoeleki. Maisha ya mtandao, maisha kumheshimu kwenye mtandao, hiyo sio maisha.
Tuna edit maisha.
Yaani makwetu mnakuja kutusumbua kwenye mitandao na kutusumbua huko, yani mnachukulia kwa hivyo kama yani kwa sababu tuandike kwenye mitandao kwa sababu imetupasa tuandike ili watu wasome.
Ndio.
Mnasoma kwenye madhabahu kuimba kwaya, lakini matendo huko ni machafu. Mnachukulia kwa hivyo kama kitu kirahisi sana. Mpaka inafika muda mnaanza kuja kujazwa ya bongo kwenye maombi. Mnachukua kwa hivyo kama kimwa kitu kirahisi sana. Haujui kwenda kwa lugha, lakini kuna siku fulani kwa sababu ni kumkutana watu, unapenda uonekane, wasema kwamba Luvu ndio kuna ombaji sana, unaamua kuleta wako ya bongo bongo. Ni kwa sababu unachukua wokovu yani kama kimazoea. Unachukua wokovu kama kimazoea. Tunatenda dhambi ni kwa sababu tunazoea. Unaishi maisha ya dhambi. Unasema yani kidogo tena Mungu, mwanadamu si malaika. Na kuna kweli sio malaika. Usikubali kumzoea Mungu. Kwa sababu ukianza mzoea Mungu, Mungu atajitenga mbali nao.
Ndio.
Ukiona kama unaweza mzoea kwanza Mungu hata wewe mwenyewe utaanza jitenga mbali na Mungu wako. Utaanza rudi gizani.
Ndio.
Ndio maana nisome historia ya mtu fulani hivi. Msomaji fungua Wagalatia. Wagalatia sura yake ya 2 mstari wa 11.
Galatia 2:11. Maandiko yanashuhudia na kusema, Lakini Kefa alipokuja Antiokia, nalishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu.
Yanasemaje? Kefa Hukumu.
12. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa.
Watu wa mataifa.
Lakini walipokuja wao, akarudi nyuma, akajitenga huku akiwaogopa waliotahiriwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kefa alifanya wenzake kuondoka, yakaingia dhambini.
Ndio.
Wenzake walivyofanya kurudi, akajitenga nao, akarudi sasa kwa wenzake.
Ndio.
Na hivyo ndivyo tulivyo watu wengi.
Naam.
Tunafanya kwa sababu Pedro anioni, fasa nifanye hivi.
Ndio.
Pedro akija, Amisi ndio anajitoa na kula za kuzini. Bwana aturumie sana.
Huruma sana.
Na hiyo sio wokovu. Hayo yote alifanya kwa sababu anazoea wokovu.
Naam.
Anamzoea Mungu.
Naam.
Bwana aturumie sana.
Huruma papa.
Kwa sababu eti Pedro anioni, familia mimi sasa nifanye hivi. Pedro akija mimi sasa nitaondoka. Tuchukue wokovu kama kiwango kirahisi sana hivi. Yaani tuokoke kwa sababu watu wengine wameokoka. Tuokoke kwa sababu Pedro anaokoka, au nihubiri kwa sababu namuona Pedro anahubiri.
Ndio.
Bwana tutumie sana.
Huruma.
Tuvae kanzu kwa sababu naona kila mwenzangu naye anavaa kanzu. Fanye hivi kwa sababu na mwenzangu naye anafanya. Hiyo ni kuzoea ndugu yangu. Na ukianza wokovu mazoea mbinguni sio kwako.
Ndio.
Mbinguni hautaingia ukianza wokovu mazoea. Angalia Kefa hapa. Sasa alijifanya kama mtakatifu sana wenzake wa kiza, lakini wenzake akaondoka hivi, kama ni kusema vibaya ndio yeye huko.
Ndio. Ndio.
Kama ni mitiriko ndio yeye huko huko hivyo. Ndio jinsi tulivyo.
Ndio.
Tunamchukulia Mungu kama mwarafiki yetu hivi. Kwa sababu tutaenda pale tunaomba msamaha, tunaambia Mungu nilifanya vibaya. Hata maombi yetu, na ndio maana wengine hatukui kiroho. Na ndio maana wengine level zetu zinaishia pale pale chini.
Ndio.
Tunaomba kwamba ijulikane kwa Mungu upo, hapana. Ijulikane kwa kwanza unamheshimu Mungu wako. Ijulikane kwa kwanza unamheshimu kwanza huyo Mungu unayemwabudu. Unaomba kila siku lakini mambo yako hayajibiwi. Ndugu yangu, tatizo sio kuomba, unafanya ibada za kuomba. Ukiomba unafanya nini? Unachukua hatua gani katika maombi yako? Unaomba sasa hivi kwa Mungu akujaze nguvu, baada ya kuenda zini zako huko. Wokovu ni ya mazoea.
Ndio.
Tunatenda dhambi kwa sababu tuombe msamaha. Wokovu ni ya mazoea hiyo. Bwana turumie sana.
Huruma.
Tunaishi kama hakuna Mungu tena.
Ndio.
Hofu ya Mungu haipo. Kwa sababu hofu ya Mungu ikana ni yetu. Hata kuabudu kimazo hatutukuabudu.
Ndio.
Yaani tuenda kanisani kwa sababu kila siku ya Mungu imetupasa tukutane vile. Tunaingia kwenye maombi kwa sababu imetupasa kushiriki pamoja vile. Na ndio maana wengine hatatukui kiroho. Bwana tutumie sana.
Huruma.
Yaani tuenda kwenye mikutano kwa sababu imetupasa kwaya yetu isimame pale imbe. Yaani tuenda kule kwa sababu watu watuone ya kwamba Luvo tunajua kuimba sana. Hatuendi kule kwa sababu tufuate Mungu, hapana. Hatuendi kule kwa sababu tufuate mahubiri, hapana. Tuenda kule kwa sababu watu watuone sana. Tuchukue wokovu kama kitu kirahisi sana.
Ndio.
Mungu sio rafiki yako, Mungu sio mdogo wako kuondoka mzee mitani mitani na kila saa. Kumbuka ana uwezo wa kuharibu maisha yako. Ana uwezo wa kuangamiza. Aturumie tena.
Huruma.
Yaani watu mnaomba kwa sababu tuombe kwamba kwa nifunge kwa sababu kwanza maombi yako kwanza afike kwanza kwa Bwana. Kristo aturumie sana.
Huruma.
Yaani wewe tunaishi kama hakuna Mungu tena. Na mwingine maombi yetu hayafiki kwa Bwana. Yanaishia tu hapa kibambazi.
Mazoea.
Mazoea. Unaomba kidogo unachoka kwanza, unaisha, yani unaisha hivyo. Unafika muda ulikuwa unaomba maombi ya sali moja. Leo unaanza nani masegonde pumzi na kuishia.
Wengine kwa sababu kumzoea Mungu unatia likizo kwa Mungu. Mwa Mungu leo mimi sitakuomba Baba. Nachoka sijui. Roho ila mwili ni dhaifu tunaelewa. Lakini kwa sababu tunamzoea huyu Mungu huyu. Ndio maana inafika hatua tunaanza kumpangia Mungu tena.
Ndio.
Tunaanza kumpangia Mungu.
Tuhurumie sana.
Bwana tuhurumie sana.
Huruma sana.
Mazoea.
Mazoea sio kitu kizuri.
Mazoea.
Na kama nilivyosema, tuangalie hata sisi kwa sisi.
Na
Tukianza mazoea mabaya, huwa inaharibu rafiki wetu. Huwa inaharibu ndugu wetu, hata kwa Mungu hivyo hivyo.
Ndio.
Ukianza mazoea na Mungu, tayari umeshajitenga naye.
Oh yes.
Mpaka inafika muda maisha yetu imesha kuwa tu ya utakatifu ni kwenye mtandao.
Ndio.
Tunamzoea Mungu.
Na
Tunamzoea Mungu.
Ndio.
Tuache kumzoea Mungu ndugu zangu. Kwa sababu ya kumzoea Mungu, wengi wetu yani maisha yetu yani inazidi kuanguka, yani tunazidi kulala. Wengine tunatembea lakini tumesha kufa.
Ndio.
Tumemzoea Mungu sana. Sana tu. Ndio maana wengine wanaingia hata kwenye ibadani bila hata vitambaa. Wengine paka wanaanza kuvaa masuruali. Wengine paka wanaanza wanaovaa mareni leo hii. Mumemzoea Mungu, ndio maana imefika hatua kitu fulani kikitokea nini mnatereza au mnaanguka.
Ndio.
Mlimzoea Mungu. Imani yenu ilikuwa ya hivi hivi tu.
Hakuna nia. Ndio. Hakuna nia.
Hamkuwa na nia hata kumwabudu Mungu.
Ndio.
Kwa sababu mlizoea Mungu sana, mkasema kwamba fa niimbe kwanza kwaya, niende kwanza kumkutano kule kwanza, niende kwanza ndugu yangu.
Ndio.
Ulimzoea Mungu, ndo maana
unakwenda kwenye mkutano lakini nia haipo pale.
Haipo pale, ni yako uende kwanza muone kwanza yule mwanaume.
Mazoea.
Uende kwanza muone kwanza yule mwanamke.
Mazoea.
Mazoea. Kristo turumie sana.
Huruma sana.
Na ndio maana inafika muda kama nao watu wengi wametereza, wengine mpaka sasa vibaya kuanguka. Wengine wameanguka. Sasa ndugu yangu, ukiwa ndani ya huduma, ukianguka kusimama tena pale ni shida.
Yes.
Ulimzoea Mungu sana. Mpaka leo wengine walianguka sasa vibaya. Mpaka leo wengine wameshinda kunywa pombe. Mpaka leo wengine wameshinda vaa masuruali, wengine mereni, wengine kusukua meshe, wengine mameko wameshinda vaa. Wale ulimdharau kwanza Mungu. Ila adabu kwanza ikakosa, woga ikaondoka, mkamosa kutia nini sasa? Mazoea. Bwana turumie sana.
Huruma sana.
Na mchawi ukiona kama unamzoea sana, huwa anaamua kukuua.
Kabisa.
Mchawi ukiona kwamba huyu mtu anataka kwenda haribisha vitu vyako, anakuwa pale pale vile.
Kabisa.
Lakini Mungu sio hivyo. Mungu atakuacha hivyo hivyo kwa sababu ya siku ya hukumu, siku mbaya kwako.
Oh yes.
Wewe zidi kumzoea Mungu wako, zidi kutetea huduma kimazoea hapo hivyo. Bwana turumie sana.
Huruma.
Wengine yani tunamzoea Mungu sana mpaka tuanze kufanya dhambi za sirini. Mnamzoea Mungu? Pejo anioni. Sasa nifanye hivi mimi Hamisi.
Na.
Si Pejo anioni, Pejo anioni. Nitamwambia tu nilikuwa nafanya kwa soma Biblia. Hautamwambia Mungu kwamba nilikuwa soma Biblia na kulikuwa fanya ujinga, alafu Mungu ngeta kuaminie. Wengine maisha imeshakuwa maisha yani tu maisha ya dhambi. Wengine tunaamua kuishi maisha ya dhambi, ukimuuliza maisha yako kwa iko sawa, lakini ndani anajua mwenyewe.
Na.
Nini unamzoea Mungu? Yaani mpaka zile dhambi za rara, dhambi za uongo, kitu kidogo mwenzako alikuwa ulifanya unaamua kudanganya, unamzoea Mungu, ile hofu haipo tena.
Wengine wakikutwa chumbani, ukute alikuwa afanya dhambi chumbani. Lakini kwa sababu tu wamemgonga chumbani, kuna kuja mgeni, anabadilisha, anachukua Biblia, anaanza kusoma Biblia.
Pale pale.
Eti anaanza kusoma, eti anafungua Biblia na wakati alikuwa anafanya dhambi pale.
Alikuwa afanya dhambi.
Lakini kwa sababu mtu anaingia chumbani, anaamua kuedit maisha na kujua kama vile mtu ambaye alikuwa soma neno, kitu ambacho sicho kabisa.
Kristo atuhurumie sana.
Huruma.
Wengi wetu tunasumbua watu sana kwenye mitandao ya kwamba mimi na Yesu ni milele, ya kwamba mimi na Kristo ni milele. Mnapenda kutuandikia, yani kuanza pale mpaka huku chini hivi kuhusiana jinsi na Yesu ni milele.
Napenda Yesu.
Tunapenda Yesu. Kumpenda Yesu sio mimi nikasema kwamba napenda Pejo, kwa tunamchukia Pejo, yani vibaya sana, hata maana hata ni mnyonge sasa hivi.
Yes.
Lakini uko na post kwamba eti mimi na Pejo eti tuko sawa.
It's my best friend.
Na post eti Pejo ninafahamu karibu, kumbe mimi ni mnafiki.
Kabisa.
Ndio kesi watu wengi tulivyo.
Kabisa.
Tunaposti miziki ya kidunia leo, kesho tunaposta kwamba fanya mrudie muumba wangu.
Mazoea.
Mazoea. Leo unaposti upumbavu, kesho unaenda posta sasa mahubiri.
Mazoea. Mazoea.
Ndugu zangu, wokovu sio kitu kuzoea. Na kama una kwamba wokovu nikiingia katika wokovu nitazoea sana Mungu, hacha kuingia.
Yes.
Neno la Bwana au jina la Bwana, neno hili linatukaniwa kwa sababu yetu sisi. Na si kwa sababu tuko katika haki, bali kwa sababu ya upumbavu wetu. Kwa sababu kumzoea Mungu mpaka watu wameshasababishwa kwenye mitandao huko.
Unajua kuna wengine ambao wanachukua lile andiko la Yesu kusema kwamba nanyi mtakuwa wa kuchukiwa na mataifa kwa sababu ya jina langu. Lakini pale unawaambia sio kila anayekuchukia eti ni kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Sio kila anayekuchukia eti ni kwa sababu wewe una haki. Hapana, wengine tunachukiwa kwa sababu ya matendo mabaya ambayo tunayafanya mitaani.
Wanatujua, wanajua matendo yako. Na ndio maana wanaona kwamba, na ndio maana watu wengine wakiona kwamba ule anahubiri kwenye mtandao wanasema ule.
Nilivyoongea kwamba somo la leo ni wokovu wa mazoea. Tumemzoea Mungu. Na ndio maana tukiambiwa chochote kuhusiana na Mungu tunachukulia kawaida.
Mitani mitani.
Yes. Kwa sababu tumekwisha kumzoea Mungu. Na Mungu sifa yake kubwa, Mungu hazoeleki. Mungu hazoeleki kabisa yani. Lakini leo tunamzoea Mungu. Wapendwa, tuangalie namna gani tunavyoenenda na wokovu wetu. Jiangalie jamaa, zamani ulikuwaje, leo upoje leo? Je, unamzoea Mungu? Unafanya dhambi za mazoea? Unaomba msamaha kimazoea?
Unasoma neno kimazoea, unaomba kimazoea, unahudumu kimazoea. Chunguza mwenendo wako, sio kuishiishi kama mtu asiyekuwa na malengo. Chunguza mwenendo wako. Na fikiria tu yalikuwa tu ndio hayo, na Mungu atubariki sote. Amen.
Amina.